Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aniwai Marian Abdurrahman maisin sheego geegi wal Amarillo kadhii gabarta oo jidka marayti iyo baawur dhoobi hega ka dhimiti. Hadda maysin sheego inay dhaloogin oo iskool dhikadooyan gaariyaalkaas ka ogaadan, kii baskiil wedooy, kii lugka dareere, kii gaari wedooy, isin hata is ilaaliya dhalole shaleenteo mee isin ayaa etaan dhaloogi ina meelka ogaata ninkii iskoolka kukuway waqtigii iskoolka lagsoo deeyo iska ogaada. Gofta santa ku dhowi jidka agtiyele iskoolki waako minimo waano i walaga jidka la gooyati gaariga dhowi dhimiti. Hadda inaaka maka warhayto iskool soka bahi waqtiga lagsofaki war maka hayto so bahi inaaka gaari dhowi maka wargato news kale ka deyote. Hadda maysin sheegoyna dhaloogi ilakooda laamiga haddii la cross gareeyo alaska ogaado sintuugoyne.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi mtangazaji wako Arbai Mohamed. Habari tuliyopata leo, rais wa Rusia ametoa amri kwa wanajeshi wake walioko sare ya kurejea nyumbani mara moja kwa sababu tayari wameshatekeleza asilimia kubwa ya malengo yao.
Mie hano suyakaidi kwamba kumwelezea ni habari ye ntembo ilawire Kenya itire Somalia. Tembo hiyo kwamba ikafose Kenya ikaite Somalia kwenye miaka mirongo midi zunguluka mnani mwi Somalia wenye hao na akafuga itembo hiyo kuitangwa Morgan, yani weza kuipata mwezi uno.
Ndovu mmoja kwa jina Morgan amefanikiwa kuvuka mpaka kuingia nchini Somalia mwezi huu na kuwa mara ya kwanza ndovu huyo ameonekana nchini humo tangu miaka 20 iliyopita.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mie mtangazaji wenyewe Mariam Abdurrahman Madi Sungwini Mwezi Zigula TV. China habari chipatire kwamba maskari wa Rusia watumigwe kwa Rusia wakatuza kadhida dhuna baside wajika hause raisi wao ngambwani wauye kwao kutokana na kazi zao hizo watumigwe dajika vyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mie mtangazaji wenyu Mariam Abdurrahman Madi Sungwini na news jeronkwani mgambireni kwamba India chipata habari mwanachiche afundirwe na miaka 15. Wa polisi wajamanya uchunguzi zaidi kusinya ile tigwa mbwani chifo hicho kakoma mwachichoni hata kusoma moto au sio ndo wako kumanya wajamanya uchunguzi wakumbwira mwanachiche mwachirume ujana ni mbuyawe wambwira yeye kwamba kwa uchunguzi zaidi wa mfungo ngwa kumanya kwamba chifo chakisababishwa mbwani o igeuka viviha mbakire mbwahi wamfurire mbwahi sana wakonga kumanya vi niye mwachirume ukabwirigwa kafungwa hauso unga uchunguzi zaidi wache kujamanya uchunguzi wa manye ani mwachewe kasababishwa mbwani te akakoma.
Assalamu alaikum. Msichana aliyebakwa India ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 15. Amekufa na kuchomwa moto. Polisi wamemkamata mvulana aliyekuwa mchumba wake ili kufanya uchunguzi aliyeua ni nani, kwani yeye ndiye alikuwa mchumba wake, alikuwa anamjua jinsi anavyokwenda naye sambamba. Sasa wamemkamata mpaka wapate uhakika.
Asalamu alaikum, mie mtangazaji wenyu hano Malambo. Habari jero chipatire mndani mwe Amarillo mvere umwenga tuigwe ngari kwamba polisi wabwirane haja marka mgaluke kwamba kwa umakini wakati mkajenda, kwa sababu ao si mahali mndu adahakadahaka tuigwa ngari niyo damkoma male mahali hakujenderwa ispidi 45 marka aho hagauka gambwani chijambe nkaribu na iskulu naho yani hudahe kuisaba maegari ivo dimtoire marka kwejero habari ilagale mndani mwe Amarillo mndani niyo vihiba mpate kumanya mkajenda mjende kwa tahadhari kaneva mkatongera siradhi zibaski mtongere kwa tahadhari mkega magari mgee kwa tahadhari.
Nahona nimgambire ni vihiba habari ila vile jero niyo Amarillo, Texas.
Assalamu alaikum, ni mimi mtangazaji wako Arbai Mohamed. Leo taarifa tulizozipata ndani ya Amarillo, mama mmoja amegongwa na gari, amefariki hapo hapo, wakati ambulance inafika na yeye tayari alishakata roho. Sasa tuweni waangalifu katika kudrive magari yetu, na wanashule wanaotoka shuleni wawe waangalifu kuangalia barabarani kuwa na usalama. Magari mengine yanakuwaga yana drive bila kuangalia. Sasa wewe mwenyewe unabidi uangalie pembeni mwako na njia iliyokuwa na magari ni wapi palipokuwa kuna nafasi ya kukatisha hiyo njia.